Yes, ni siku nzuri kabisa hii tukiwa katika viunga hivi vya uwanja wa Kassim Majaliwa hapa Ruangwa. Kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo Southern Killers dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja huu wa Kassim Majaliwa hapa wilayani Ruangwa mkoa wa Lindi. Lakini ndio fursa ya kuzungumza mawili matatu kimichezo, na leo tunakwenda kuangalia hasa kwenye ufunguzi wa mechi, miongoni mwa sanaa nzuri ambayo inapatikana katika michezo hii ya ligi kuu au michezo tu ya football kwa watangazaji wa matangazo ya television, basi ni ufunguzi wa hizi mechi. Sasa nimefanya ufunguzi wa mechi kadhaa nyingi kweli kweli, na kuna baadhi ya watu wamefurahishwa na hii, mwingine anafurahishwa na hii, na siwezi kusema ipi ni bora namba 1, ipi bora mpaka namba 3 au namba 10, lakini ubora unakuja kutokana na mtu anavyosikia, kutokana na eneo husika ambalo mtu anatokea. Na hapa nipo kupanga kutaja opening 6 ambazo kwangu mimi binafsi zilikuwa bora zaidi ambazo nimewahi kuzitangaza. Sasa opening 6 hizi, ipo moja nimefanya Arusha, ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB kati ya Young Africans dhidi ya Ihefu, uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta. Hii mechi bwana, kwangu mimi opening hii ilikuwa nzuri. Kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria, nililetewa picha za bwawa hivi, kuna bwawa lipo kama ni mto sijui ule, baadaye nikaletewa picha ya jiji lenyewe lile la Arusha. Nikafikiria tu kwamba nipite na kitu gani, niseme hili ni bwawa fulani, hiki ni kitu fulani, lakini nikaona something awkward hapa, nipite na nini? Nikafikiria tu kwamba hebu nipite na masuala ya culture ya hapa Arusha. Ndio ile nikaja kusema hii ni ardhi ya Wameru, ardhi ya Wairaq, yes, ardhi ya Masai. Na mara ya kwanza nilikuwa nafikiria tu kusema Masai Land. Welcome to Masai Land, welcome to Geneva of Africa. Nilikuwa nafikiria kufanya kitu cha namna hiyo, lakini ikawa hivi. Hebu tuione hii ilikuwa vipi.
Hii ni ardhi ya Wameru, ni ardhi ya Wairaq, ni ardhi ya Masai. Welcome to Geneva of Africa. Karibu makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Karibu katika jiji la kitalii, jiji lenye historia kubwa Tanzania. Mwaka 1967 Azimio la Arusha lilitokea hapa, ujamaa ulizaliwa hapa, ni chini ya Mwalimu Nyerere. Hakika leo hii tutakwenda kushuhudia kitu kizito kinapigwa, na huu ndio mnara ule wa Azimio la Arusha. Mashabiki wapo uwanjani kwa namba kubwa. Ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta katika jiji la Arusha. Hapa ni Arachuga, hapa ni A City, hapa ni Hey Town.
Yes, nyingine ilikuwa mkoani Singida. Kwa mara ya kwanza naingia Singida, Simba dhidi ya Singida Big Stars kwa wakati ule msimu uliopita, mechi ambayo ilitoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1. Lakini katika mechi ile nimeletewa Singidani, ziwa Singidani, nikapita nalo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia zaidi ilikuwa ni yale majabari, mawe makubwa kabisa ambayo yako pale. Na huwezi amini bwana, hii wala sikujiandaa kabisa. Yaani imekuja tu baada ya kuja mimi nikapita nao. Hii ni ziwa Singidani, kwa sababu wakati naingia Singida nilionyeshwa, niliambiwa bwana lile ziwa Singidani. Kwa hiyo ilivyokuja nikapita nalo, nikaona mtaa wa Mo Dewji, of course nafuatilia siasa kidogo, kwa hiyo nilijua kwamba Mo Dewji hapa aliwahi kuwa mbunge. Nikapita nayo kidogo. Na yenyewe I think ilikuwa nzuri hususan kwa watu wa Singida. Ilikuwa hivi.
Ligi kuu ya NBC inachezwa kanda mbalimbali za Tanzania bara, kusini, mashariki, magharibi. Na ukiona zao hili inamaanisha kwamba umeingia katika mkoa wa Singida. Mandhari ni mazuri. Hii ni kanda ya kati na huu ni mtaa wa Mo Dewji ambaye aliwahi kuwa mbunge hapa, na hili ni ziwa Singidani ambalo linapatikana katika mkoa huu wa Singida, na haya ni majabari makubwa kabisa, ni fahari ya Singida, inakaribisha ligi kuu ya NBC, na huu ni uwanja wa CCM Liti hapa katika ukanda wa kati mwa Tanzania bara. Karibu sana katika uwanja wa CCM Liti, karibu sana katika mchezo mkubwa huu. Ni Ihefu Sports Club dhidi ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba katika mwendelezo wa mitanange ya ligi kuu ya NBC.
Yes, nyingine ilikuwa Arusha tena. Arusha mara hii sasa ilikuwa ni Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ilikuwa nzuri ya ushindani, lakini nililetewa shot. Sasa Arusha tayari mimi nimeshafanya opening na ilikuwa tu nzuri. Kwa hiyo ilivyokuja ya pili ilikuwa kama kichwa kinaniuma hivi.
Naingiaje hii, naifanyaje hii, lakini nikaifanya kwa utofauti kidogo, ilikuwa hivi.
Kaskazini mwa Tanzania, sehemu ambayo utapata upepo safi kabisa, ni kama kipande cha Geneva kilichopo Afrika. Welcome to Arusha, Chuga A City. Mandhari yanavutia machoni, hali ya ukijani imetawala inayovutia watalii kutoka pembe zote za dunia. Wengine wanaamini kwenye kusafisha nyota kupitia maji ya jiji hili yaliyobeba baraka kama ambavyo unajionea. Na NBC Premier League imewafikia jiji la Arusha. Karibu sana uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta katika mchezo wa ligi kuu ya NBC 2024-25, Coastal Union Mangush dhidi ya JKT Tanzania.
Yes, opening nyingine ilifanyika, ilikuwa Babati mkoa wa Manyara wote, Simba dhidi ya Fountain Gate katika ligi Tanzania tuko raha pale, lakini nilianza kupewa shoti, nilianza kuoneshwa maporomoko yale kule mwanzoni inavyoanza, inaanza na minyuko, milima, mabonde. Nikakumbuka tu haraka haraka, ikaja picha kichwani, nikasema ah, hii kama kuna nyimbo fulani hivi inaimbwa Tanzania, ile ukitazama ramani utaona nchi nzuri. Yes, kwa hiyo ilivyokuja ile kichwani nami nikapita nayo, nikasema ukitazama ramani utaona bla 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 hiyo, na baadaye nikaja kuswitch sasa na soka Azam Media Limited imeingia Babati, nikatafuta salamu za Babati hapa wanasalimiana vipi. Kwa nikapata, nikaambia bwana, salamu kubwa hapa ni Saita. Kwa hiyo nikasema Saita Simanjiro. Sasa kuna wilaya moja sikuitaja pale inaitwa kama sikosei ni Kiteto. Ilikuwa inanichanganya Kiteto Kateto. Kwa hiyo nika nimecancel ile wilaya sikuitaja, nikataja tu zile nyingine. It was a good stuff.
Ukitazama ramani utaona nchi nzuri yenye milima na mabonde. Ndani yake kuna jamii ya watu wakarimu wenye upendo. Hii ni Manyara, ardhi ya Tanzanite. Mwenyezi Mungu ameibariki mengi mazuri ya kupendezesha macho. Wakaletewa timu ya soka ambayo leo hii imeileta Azam Media Limited. Yes, tumewafikia Saita Simanjiro, Saita Hanang, Saita Mbulu, Saita Babati. Tupo Tanzanite Kwaraa Stadium, the home of Fountain Gate, kaskazini mwa Tanzania, sehemu ambayo utapata upepo safi kabisa, ni kama kipande cha Geneva kilichopo Afrika. Welcome to Arusha, Chuga A City. Mandhari yanavutia machoni, hali ya ukijani imetawala inayovutia watalii kutoka pembe zote za dunia. Wengine
Na ya mwisho ni kwenye dabi ya Kariakoo, mchezo wa mwisho wa dabi ya Kariakoo kabla ya huu ambao unapigwa Machi 8. Ilikuwa ni Simba dhidi ya Young Africans uwanja wa Mkapa. Kelvin Kijili anajifunga kwa upande wa Simba. Ile mechi imeletewa drone shot ya uwanja, tumeenda uwanjani pale, nikasema of course nilishakuwa nimejiandaa, nilisema hapa nitie kitu fulani hivi cha mistari kama Biblia fulani hivi.
katika jiji hili kwa ajili ya kushuhudia mafahali wawili wakiumana leo hii. Ni Derby Day, NBC Premier League Derby.
Sasa sina uhakika kama hivi vitu vipo kwenye Biblia au la, lakini kwenye kusikia sikia kwangu nasikia kitu kinasema nendeni mkayaambie mataifa yote, iko kitu kipo. Kwa hiyo nikapita nayo pale, nendeni mkayaambie mataifa yote kuwa hii ni Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nataka niseme nendeni mkayaambie mataifa yote kwamba hii ni dabi ya Dar es Salaam.
Nendeni mkayambie mataifa yote kuwa hii ni Dar es Salaam, jiji ambalo watu wake wamejisimika mapenzi makubwa ya football. Watu wametoka mikoa na mataifa mbalimbali kuja katika jiji hili kwa ajili ya kushuhudia mafahali wawili wakiumana leo hii. Ni Derby Day, NBC Premier League, dabi ya Kariakoo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Moja kabla sijaisahau ni ile ambayo niliifanya Tripoli, Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli wakiwa ugenini kule Tripoli Libya. Yenyewe pia nimeletewa shoti, ule uwanja umefurika, watu ni wengi kweli kweli.
Club, klabu mbili zenye miraba minne zinakutana katika uwanja huu wa Tripoli International ambao unapatikana makao makuu ya taifa hili la Libya lililopo Afrika.
Sikujipanga, sikujua chochote, lakini wakati naletewa ile picha nikaanza kusema yes, jiji ni Tripoli, michuano ni kombe la shirikisho Afrika, si mchezo wa nini, si wa raundi ya pili, bla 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 bla, ili mradi tu nimalize. Alhamdulillah, nikafanikiwa kuimaliza salama, and here we go. So it was a good
Yes, jiji ni Tripoli, nchi ni Libya na michuano ni kombe la shirikisho Afrika. Heavyweights Club, klabu mbili zenye miraba minne zinakutana katika uwanja huu wa Tripoli International ambao unapatikana makao makuu ya taifa hili la Libya lililopo Afrika ya Kaskazini.
Zimepata dhamana ya kuwakilisha mataifa yake katika michuano ya kimataifa barani Afrika upande wa kombe la shirikisho Afrika. Uwanja ni full house, mandhari ni rafiki, mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wameingia kwa namba kubwa kweli kweli, mashabiki 45,000 ndiyo capacity ya uwanja huu wa Al Ahly International wa Tripoli International Stadium.
So hizo ni opening sita ambazo nimeshare na wewe, na wewe una yako ambayo labda umekufurahisha zaidi katika hizi, unaweza ukashare hapo kwenye comment ipi ambayo ulikuwa unaipenda zaidi. Mimi ni Gharib Mzinga na hii ni Mzinga Sports.